Jeshi la polisi mkoa wa Manyara limemhoji mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul na watu wengine wawili huku likikanusha taarifa za mbunge huyo kutaka kutoroka kwenda nje ya nchi. Akizungumza na Ayo TV, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi amesema kuwa Gekul amehojiwa na kuandika maelezo baada ya uwepo wa tuhuma za kumfanyia vitendo vya ukatili kijana aliyefahamika kwa jina la Hashim Ali. Mimi naitwa Mika Naba na hizi ni ripoti za moja kwa moja kutokea Manyara.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tunaendelea na uchunguzi wa kina wa tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Paulina Gekul na wenzake watatu, na taarifa ambazo tunaona zinasambaa kwamba mheshimiwa alikuwa akitoroka, kufanya jaribio la kutoroka sio sahihi. Tulikuwa naye tukifanya mahojiano ili kuweza kupata ushahidi kuhusiana na tuhuma husika. Kwa hiyo upelelezi au uchunguzi wa kina unaendelea na mara moja atafikishwa kwenye atafikishwa, hatua stahiki zinaweza kuchukuliwa, kwa maana baada ya kukamilisha uchunguzi au upelelezi, jalada tutaliwasilisha Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Manyara kwa hatua stahiki, kwa hatua nyingine za kisheria.
Baada ya kuja hapa, wengine kuna taarifa zinasema kwamba yupo kwa dhamana, nje kwa dhamana.
Yuko nje kwa dhamana kwa sababu ni kosa ambalo kisheria lina dhamana, linadhaminika. Kwa hiyo ndio maana yupo nje kwa dhamana, lakini anaripoti ili kuweza kuendelea na uchunguzi. Kwa hiyo tunapomhitaji anaripoti pamoja na watuhumiwa wenzake.
Katika sakata hili.
Kijana mwenzake tumeshampata, tumeshapata maelezo yake. Kwa hiyo naye tunaendelea kutafuta ushahidi ambao utaweza kukamilisha uchunguzi wetu. Kwa hiyo na yeye alishapatikana na amehojiwa. Taratibu nyingine zinaendelea za kiuchunguzi. Lakini tunajitahidi, bado tunaendelea kusema kwamba katika uchunguzi wetu tutatenda haki kwa sababu tutazingatia weledi, haki pamoja na uadilifu. Ndio utakuwa ni msingi wa kufanikisha uchunguzi wetu. Kwa hiyo wananchi wawe na imani na Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara. Mtu yeyote, ofisi yangu iko wazi. Mtu yeyote ambaye ana ushahidi, ana vielelezo vyovyote vile, afike ofisini kwangu ili tuweze kufanyia kazi taarifa zozote ambazo zitafikishwa pamoja na vielelezo vyote vitakavyowasilishwa ofisini kwetu. Kwa hiyo wao wawe huru wafike ofisini.
Kwa hiyo kamanda, tusubirie, tutegemee kwamba jambo hili litafikishwa mahakamani.
Baada ya kumaliza uchunguzi wetu, jalada litawasilishwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mkoa wa Manyara, na tunajitahidi kadri iwezekanavyo tukamilishe uchunguzi mapema iwezekanavyo ili jalada liweze kuwasilishwa Ofisi ya Mashtaka ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua stahiki za kisheria, kwa sababu wanayeshtaki sio jeshi la polisi. Wanaoshtaki naamini kuamua kutoa maamuzi ya kushtaki au kutokushtaki ni ofisi ya mashtaka baada ya kujiridhisha kwamba kuna jinai.
Zile taarifa kwamba mheshimiwa mbunge alikuwa anakimbia si za kweli.
Sio sahihi. Hazikuwa sahihi. Kwa maana ndio kusema alikuwa akihojiwa na tumemhoji na tunaendelea na uchunguzi zaidi kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Tuhakikishie kwamba swala hili litafanyiwa uchunguzi kama nilivyosema, kwa kuzingatia haki, weledi na uadilifu. Sasa katika hayo ndiyo yatasababisha hii swala liweze kupatiwa majibu sahihi. Kwa hiyo wawe na subira, wasiwe na taarifa ambazo sio sahihi. Taarifa sahihi ambazo tunazitoa ndio taarifa sahihi. Taarifa ambazo sio sahihi wasikubaliane nazo kwa sababu ni za upotoshaji na kuweka taharuki. Wananchi wawe na subira, wahakikishe kwamba hizo taarifa zinazotolewa, wakitaka kupata udhibitisho wafike kwenye mamlaka husika. Ofisi zetu ziko wazi, tutawaelezea, kwa sababu sisi ndio tunaokusanya ushahidi na vielelezo vyote tunavyo. Kwa hiyo taarifa ambazo tutawapatia hazitaingilia na uharibifu wa wa ushahidi. Ndio maana tunasema hatusemi mambo yote kwa sababu bado tunaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo mambo mengine tunapoambia wananchi kwamba ili hatuwezi kulitolea ufafanuzi, wasiwe na shaka, kwa sababu shaka tulionayo kwamba tukitoa kila kitu kitaharibu uchunguzi ambao tunaendelea naye. Kwa hiyo unapoambia kwamba hili hatuwezi kuliongelea, ili tuna mipaka yetu ya kuelezea mambo, wakati mwingine wananchi wanaona kama kuambia hivyo basi ndio kwamba tunamtetea mtu fulani au tunatetea upande wowote. Lakini jeshi la polisi hatuangalii hali ya mtu, hatuangalie wadhifa wa mtu, tunachoangalia sheria inasemaje. Ndio maana tunasema tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Hizo ndio zinazotuongoza, lakini hatuongozwi na hisia.